Mtazamaji, jopo kazi la kuangalia utendakazi na maslahi ya maafisa wa polisi limeidhinishwa kuanza kazi na kuapishwa mapema leo mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome. Brian Mushiri alihudhuria kikao hicho na sasa tunaungana naye akiwa upande mwingine wa studio atujuze zaidi kuhusiana na yaliyojiri katika mkutano huu ambapo pia kamati ya CRA, yani County Revenue Allocation, iliapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Brian, uwanjani wako.
Asante sana Nick Wambua. Ndio imekuwa sikukuu hapo ikishughulishwa na jaji mkuu na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga na sasa jaji mkuu Martha Koome, wote waliweza kukutana. Kumbuka walikutana mara ya mwisho pamoja mbele ya watu, ikiwa ni siku ambayo jaji mkuu Martha Koome aliweza kuapishwa. Lakini sasa imekuwa ni siku nyingine, kwa sababu ukikumbuka hapo awali tukienda kumaliza mwaka uliopita, Rais William Ruto aliweza kuunda ama kusemesha jopo la kuangalia masuala ya askari humu nchini ambayo ni National Police Service na pia maaskari wale wa magerezani, ambapo vitu kadhaa vitaweza kuangaliwa ikiwemo sare za maaskari. Unakumbuka hiyo ilikuwa shughuli kubwa sana ama ilileta mdahalo mkubwa sana kuhusu sare za askari hao na pia masuala tofauti tofauti kuhusu askari wetu wa nchini na pia wa magerezani. Ni jambo ambalo limeweza kuwapo na limezungumziwa, na pia jaji mkuu ameweza kuwapa motisha makomishna hao 22 ambao mkubwa wao ama atakayeongoza jopo hilo ni aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Ukiangalia pia ile ambayo inatambulika kama CRA, County Revenue Allocation, pia wamekuweza kuapishwa leo na kwa mbele ya jaji mkuu wakaweza kumsalimia. Hapo awali katika muktadhari wetu wa habari za NTV sasa niliweza kuzungumza na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake ama mjumbe wa wanawake hupo Wajir, Fatma Gedi, aliweza pia kuzungumza nami, ambaye ameweza sasa kuwa mmoja wa hao ambao wako ndani ya CRA kuangalia masuala ya pesa na kuangalia masuala ya pesa mbalimbali ambazo zitatumwa katika kaunti mbalimbali nchini ambazo ni 47. Lakini kwa sasa Nick, zaidi itakuja hapo katika taarifa zetu za hapo baadaye NTV jioni na NTV Tonight, lakini kwa sasa ni hayo tu. Majopo hayo mawili sasa yataanza kazi, wamesema wako tayari. Mtu kama Fatma Gedi ameomba asiulizwe mambo ya siasa sasa. Siasa, ukurasa wa siasa amesema ameweka kando, sasa anatumikia Wakenya katika nyadhifa mbali.